Lishe bora ni afya yangu. Lishe bora elimu yangu. Lishe bora ni afya yangu. Lishe bora elimu yangu. Lishe bora mtaji wangu. Mwonekano wangu umejengwa na lishe. Yeah!
Baraka, kuwa makini usiangushe hizo sahani.
Ngoja nikusaidie.
Baraka, anza kupakua.
Sawa mama.
Baba, mbona unapakua ugali mwingi?
Baba unatumalizia.
Nafanya kazi ngumu wanangu, lazima nile ugali wa kutosha.
Hapana, sio vizuri kwa afya.
Safi Zawadi, mshauri baba yako.
Baba, ushawahi kusikia kuhusu sahani ya Tanzania Bara?
Hapana, nini hiyo?
Sahani hiyo ni mwongozo wa namna sahihi ya kula na kupakua vyakula kutokana na faida zake kiafya. Ngoja nikuchambulie. Unapopakua, zingatia makundi ya chakula. Vyakula kama nafaka, mfano wali au ugali, au vyakula ya jamii ya mizizi kama viazi na mihogo. Yapaswa upakue kiasi, isizidi nusu ya sahani. Kisha ongeza vyakula vya jamii ya mikundekunde kama maharage, karanga na choroko, nayo isizidi robo ya sahani, ili upate kuweka na mboga mboga. Kisha chukua matunda mawili tofauti na ukimaliza shushia na maji. Kwa afya bora, mama hutumia mafuta kidogo sana kutuandalia chakula.
Msisahau na vyakula vya asili ya nyama na samaki. Dagaa na wadudu kama senene na kumbikumbi ni muhimu kwa lishe na afya bora.
Asante mwanangu kwa kunifungua macho. Ngoja nipunguze ugali nizingatie ushauri wako.
Safi sana baba, ni vyema kwa afya yako. Kaa ukitambua lishe bora ni mtaji wako.
Lishe bora ni mtaji.